Mamia ya wafanyabiashara katika soko la Bumula, eneo bunge la Butula huko Busia, wameipa serikali ya kaunti ya Busia makataa ya siku 7 kuelezea sababu za kubomolewa kwa vibanda vyao, la sivyo wasusie kulipa ushuru. Hii ni baada ya kaunti hiyo kubomoa vibanda hivyo usiku ikisema kuwa inapinga ama inapanga upya mji huo.
Ndio mabaki ya bidhaa ambazo zimekuwa zikiwahakikishia tonge la siku wafanyabiashara hawa katika soko la Bumala. Ubomozi uliotekelezwa na serikali ya kaunti ukiwaacha wasijue waelekee wapi, sasa wakikadiria hasara kubwa ya shilingi milioni 42.
Kitu ya kwanza, hii demolition, hii kuvunja vibanda ilikuwa haina barua yoyote, hakuna notice. Watu wetu wako na shida, pesa revenue yenye tulikuwa tunapata hapa sasa hatupati, serikali pia haipati. Kwa hivyo tunashindwa order hii ya verbal order hii imetoka namna gani? Wamelipa license, wamelipa rent. Rent hiyo pia wamelipa, sasa wanashindwa, hiyo pesa yao pia inapotea hivyo.
Mimi ninashangaa sana chenye imetendeka mara hii kwa hii serikali yenye tumechagua juzi. Tumezaliwa hapa, tulikuwa tunatandika chini kama hata hizi mabuildings hazijakuwa. Wakati tumepata hizi vibanda, hizi vibanda zimetusaidia kwa njia mingi sana.
Sisi vijana sasa kazi imebaki, tunaweza sasa kuiba. Hatuna pesa kwa mfuko. Wazazi wetu walikopesha loan wajalipa.
Haya yanajiri huku shughuli za bomoa bomoa zinazoshuhudiwa katika kaunti ya Busia kwa sasa zikiendelea, ila wafanyabiashara wa soko la Bumala wanadai hawakupewa ilani yoyote ya ubomozi. Phyllis Nabongo, mwenyekiti wa usimamizi wa soko hili, anasema hali ilianza Jumatano iliyopita ambapo watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa kaunti ya Busia walifika sokoni na ilani ya kubomoa vibanda na mijengo iliyoko kando ya soko hilo.
Nilijaribu kuwapulidi nikasema, jamani, hizi vioski ambavyo mnaona vimebeba mali ya wafanyibiashara nyingi sana, ambayo inatakikana at least wapewe notice, wajipange mahali pa kuweka bidhaa zao.
Wanasema kuwa mwaka wa 2009 Baraza la Manispaa ya Busia kwa wakati huo iliwaruhusu wafanyabiashara kuwa na mijengo kando ya soko hilo, ila kulingana na Wizara ya Ustawi wa Miji katika kaunti hii, vibanda hivyo viko kwenye mkondo wa maji ya soko hilo. Hali hii ikiwaacha walioathiriwa na maswali kuhusu nia ya ubomozi huo.
Hizi stores County Assembly ilikaa, hata ukienda kwa Hansard ya 209 wakapitisha kwamba stores zijengwe kando ya soko.
Hali hii imezua ghadhabu za wafanyabiashara hao wakiapa kutolipa ushuru.
Kwanza sababu ajue kwamba hata maisha yetu amepandisha. Tunawapa siku 7. Let them search their souls, na siku 7 wakuje hapo watuelekee tunafanya nini.
Waziri wa ardhi katika kaunti ya Busia Peter Odima amesema kuwa wako mbioni kupanga upya mji wa Busia, akiwataka wafanyabiashara kuwa na subira.
Kuna mpangilio yenye wewe pia unajua na wao pia wanajua kwamba hii town tunajaribu kuipanga upya. Na unapoipanga upya, kuna watu tumetoa mahali penye walikuwa wakifanyia biashara zao, tukipeleka pale penye unastahili wawe. Kwa hivyo sisi tumeambia wale wenye walikuwa wanafanya biashara wamerejesta na municipal manager, wale tunatafuta mahali penye tutawaweka.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka soko la Bumala, kaunti ya Busia.
Zao la pamba kwa wakulima wa kaunti ya